Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimemuonya mtangazaji wa Wasafi FM Oscar Oscar kwa kile wanachosema ni udhalilishaji dhidi ya wanawake. Sasa wameandika taarifa kwa umma kukemea vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake kupitia mitandao ya kijamii vinavyofanywa na mwanahabari ndugu Oscar Oscar. Memes hutumiwa kama njia ya kujieleza, kushirikisha maoni au kwa burudani kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii. Pia memes zinabadilika haraka na kuunda sehemu kubwa ya tamaduni za mtandaoni. Hivi karibuni mwanahabari Oscar Oscar amejizolea umaarufu kwa maudhui ya aina hiyo na yamekuwa yanafikia watu wengi kutokana na umaarufu wake. Bila kujua nia yake, Oscar Oscar amekuwa na kawaida ya kutengeneza na kusambaza maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake kwenye mitandao ya kijamii. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinakemea vikali vitendo vya kusambaza maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake vinavyofanywa na ndugu Oscar kupitia mitandao ya kijamii zenye jina la Oscar Oscar Jr kwenye Instagram na pamoja na Oscar Oscar kwenye mtandao wa X, ambavyo ni kinyume na sheria zetu za nchi. Ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalinda heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wa mtu na pia inapinga ubaguzi wowote ule. Mkataba wa kimataifa wa kupinga aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1979 unasisitiza kwamba ubaguzi dhidi ya wanawake unakiuka kanuni za usawa wa haki na heshima kwa hadhi ya binadamu. Vilevile, ibara ya 3 ya mkataba wa nyongeza wa Maputo inazipa wajibu nchi wanachama kulinda heshima ya utu wa wanawake. Kituo kinatoa onyo kwa ndugu Oscar Oscar kuacha mara moja kuweka maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake kwenye mitandao ya kijamii, vinginevyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Maudhui yake hayadhalilishi tu wanawake, bali kuwafanya kuonekana kama chombo cha starehe, dhihaka na kuwaonesha kama binadamu wasio na mchango katika jamii zao katika nchi hii iliyopiga hatua kubwa kulinda haki za wanawake. Kituo kinatoa rai kwa watumiaji wote wa mitandao ya kijamii kuitumia kama chanzo cha kuelimisha jamii na sio kutumia mitandao hiyo kwa lengo la kupotosha au kudhalilisha jamii, hasa wanawake. Imetolewa tarehe 22 Mei 2024 na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Imesainiwa na Dr. Anna Henga, mkurugenzi mtendaji. Basi ndio hivyo, amepewa onyo bwana Oscar.
Get in the know, come on and get